Naam, ni furaha yangu kwamba umeweza kujiunga nami katika makala haya ya Undugu Matukio. Hujambo, na tumekuandalia mengi katika makala haya, lakini mwanzo ni yaliyomo. Wakenya kutoa maoni yao siku ya Ijumaa kuhusu kubanduliwa kwa naibu wa rais.
This House resolved to suspend its sitting of Thursday, 3rd October 2024, so as to allow administrative arrangements necessary to facilitate the program of public participation on the special motion for the removal of from office by impeachment of His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya.
Wawakilishi wadi 31 waunga mkono kubanduliwa kwa gavana wa Kericho Eric Mutai.
I vote yes.
Seeking the removal of impeachment from office of the governor for Kericho County, Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, by impeachment.
Baadhi ya hospitali za umma nchini zalazimika kutoza wagonjwa fedha baada ya SHA kuzinduliwa.
We've met a lot of challenges because we are perplexed that some of the things that the government was saying had not come by the first day of this SHA. Now the patients are coming, some of them were capitated here last quarter. Now there is no capitation.
Na katika Undugu na Kilimo tunaangazia jinsi shule ya Utangwa kaunti ya Makueni inavyotumia kilimo cha matunda kuboresha masomo shuleni.
Nyakati tunaposoma wanafunzi katika somo la kilimo almaarufu agriculture, tunatembelea huku shambani, wanafunzi wanaona jinsi tunavyokuza ndizi hizi, na ni jambo ambalo pia wanafunzi huona kupata mshawasha wa kutaka pia kuwa na kilimo kama hiki.
Mimi ni Zablon Macharia nasema karibu. Wakenya wanatarajiwa kutoa maoni yao kuhusu mjadala wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua tarehe 4 mwezi huu. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akikariri kuwa watahakikisha wanaohusisha Wakenya vyema kwenye mswada huo, akiwataka wabunge kuelekea katika maeneo wanayowakilisha ili kuwapasha Wakenya kuhusu kutoa maoni yale. Tayari bunge imechapisha maeneo ambayo Wakenya watakuwa wanakongamana kutoa maoni yao katika kila kaunti. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali. Wabunge wa bunge la kitaifa wanatarajiwa kujadili mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoka afisini wiki ijayo.
I have no grudge, I have no malice, I have no ill will, I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya and executing my mandate as a member of this House as mandated under the Constitution to bring this motion.
Wakenya wakitarajiwa kutoa maoni yao kuhusu mswada huu katika kaunti zote 47. Mchana wa leo bunge la kitaifa limesitisha kikao siku ya Alhamisi ili kupanga mikakati ya jinsi wabunge wataongoza swala hilo la kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya.
This House resolved to suspend its sitting of Thursday, 3rd October 2024, so as to allow administrative arrangements necessary to facilitate the program of public participation on the special motion for the removal of from office by impeachment of His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya.
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ameahidi kuhakikisha kuwa wanaongoza swala hilo la kuwashirikisha Wakenya kutoka kituo cha kupiga kura. Haya yanapotokea, maswali yamejitokeza kubaini iwapo mfumo ule wa kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya utafua dafu.
That the public participation we intend to do is public participation that is very granular, right from the polling station all the way to the county. And if members have seen, already the advertisement has been put in the dailies and it's there on the website, and members of the public can therefore access the venues where people will assemble in a very granular manner, right from the polling station to the ward level, to the constituency level. So members of parliament will need also to retreat to their constituencies and be able to inform their people accordingly.
Mfano, katika kaunti ya Nairobi, Wakenya wote wanaotaka kutoa maoni yao wataelekea katika ukumbi wa KICC.
Wabunge watapiga kura vile wanataka, lakini wafanye public participation, waulize wananchi maoni yao, hasa hapa Meru, Embu, Tharaka Nithi, waulize wananchi maoni yao. Mimi tu ningewashauri tu, siwezi kuwalazimisha. The other day niliwaambia wasikize ground, wakasema mimi nawatisha. Mimi si watu, mimi naambia tu kama kiongozi, kwa sababu mimi ninajua mambo ya raia sana.
Naposalia hayo ni kwamba huku mchakato wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua unapoendelea kushika kasi baada ya kuwasilisha rasmi katika bunge la kitaifa, Rais William Ruto amesalia kimya na huenda na kuendelea na shughuli zake. Wakenya kwa upande wao wametoa hisia mseto kuhusu mswada huo na iwapo kubanduliwa kwa Gachagua kunaambatana na katiba ya Kenya. James Mwangi na taarifa hiyo.
Members at the bar, take the nearest seats.
Baada ya mswada wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini kuwasilishwa katika bunge la kitaifa, sasa ni rasmi kuwa yuko kwenye hatari ya kuondolewa mamlakani.
There are times when we used to say this is an open and shut case.
Na japo Gachagua amekuwa akimtaka bosi wake kuingilia kati masaibu yanayomwandama, Rais Ruto amesalia kimya na kuendelea na shughuli za kawaida, ikiwemo mkutano na viongozi wa kisiasa katika ikulu ya Nairobi saa chache kabla ya mswada huo kuwasilishwa. Hata hivyo, kuwasilishwa kwa mswada husika kumeibua hisia mseto miongoni mwa viongozi mbalimbali na Wakenya kwa ujumla.
Gachagua anafaa tu achane na yeye, aendelee cause unakaa saa hii penye gava tumefika, tunafaa mambo iende na mbele, sio irudi na nyuma.
Huyo huyo president mwenyewe wakati alikuwa na Uhuru mambo aliingia tu hivyo, lakini watu hawakuona kana kwamba kuna haja ya kumimpeach. Lakini pia Gachagua pia ni mtu, rais yeye mwenyewe ni mcha Mungu, anafaa angalia kama kuna vaa aonyeshe uhasama.
Alikuwa Ruto na Gachagua ndio tulikuwa tumewachagua kama president na naibu wao. Kwa hivyo sasa huyu mwingine anasema ati nini nini nini, hao tuwajui.
Wakazi wa eneo la Ukambani wakionekana kutoridhishwa na hatua ya mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse kuwasilisha mswada huo bungeni.
Mwengi Mutuse ni project ya president. Hata wakati ya Gen Z alikuwa anazuia maandamano kufanyika. Hiyo ni apande ya UDA kabisa, hatukatai, si ni wa Chap Chap na si wa Wiper. Mtu wetu wa Wiper ni Kalonzo na timu ile ingine. But yeye Mutuse ni wa UDA.
Ilikuwa ni njama juu wanajua obvious Kalonzo atakuwa competitor wa Ruto in the next election. So na wanajua Mount Kenya ni one of the vote richest region. So walikuwa wanajaribu tu kutumia mtu kama Mutuse.
Kalonzo wako huko, Ngilu wako huko. Kwa nini sasa uende useme yeye ni mbaya na unaficha na wale wengine wenyu wako huko ndo wale wabaya?
Kwanza yule mbaya ni Ruto. Ruto aende kwanza ndio Gachagua hasa aende baadaye. Ukambani tunasema Gachagua Ukambani amekaribishwa.
Huku mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ukiendelea kujadiliwa, wabunge wanatarajiwa kupiga kura mwishoni mwa wiki hii. James Mwangi, Undugu TV, kaunti ya Machakos.
Asante Mwangi. Wawakilishi wadi 31 wameunga mkono kubanduliwa kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai. Gavana Mutai anatuhumiwa kwa madai ya kukiuka katiba ya Kenya, kukiuka maadili kati ya madai mengine. Gavana Mutai ni gavana wa pili kubanduliwa baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kubanduliwa mwaka huu.
Ngetich Gilbert Kiprop. I vote yes.
Seeking the removal of impeachment from office of the governor for Kericho County, Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, by impeachment has been supported by two-thirds of the members of the County Assembly of Kericho. I therefore declare that the motion is passed and the governor, Dr. Eric Kipkoech Mutai, stands impeached.
Baada ya uzinduzi wa mpango wa bima ya mamlaka ya afya ya kijamii SHA, baadhi ya hospitali zimekabiliwa na changamoto haswa katika utoaji wa huduma za matibabu kwa wagonjwa, wakisema kuwa imewalazimu kutoza wagonjwa fedha ili kulipia huduma za matibabu. Aidha, wamesema kuwa wana matumaini kuwa usajili utaendelea ifaavyo kwa kuwa tayari wamepata vifaa vya usajili kutoka kwa serikali.
Baada ya bima ya afya ya SHA kuzinduliwa rasmi hapo jana, wagonjwa mbalimbali wameendelea kuibua changamoto zinazowakabili kupitia mfumo huo mpya.
Nimekuwa nikidialyze mara mbili kwa kila wiki. Sasa wakati tulikuwa tunalipia NHIF tulikuwa hatuna shida, lakini kuanzia jana tumejaribu ku access matibabu na tumeshindwa. Nilikuwa hapa mahali nafanyiaga dialysis, nikaambiwa siwezi fanya unless niko na 9500. Hizo pesa sina. Leo tena nikaamkia pale nikaambiwa pia siwezi endelea sababu sina pesa. Wanataka mtu ako na cash 9500. So shida yetu tunauliza, hii SHA imekuja kutumaliza ama tutafanya nini? Tunauliza serikali iingilie hapa katikati, sababu wakati tulikuwa na NHIF hatukuwa na shida. Sasa hii shida imetupata wakati wa transition.
Felix Okello ambaye ni afisa wa fedha katika hospitali ya misheni ya St. Joseph Ombo amesema kwamba wamekabiliwa na changamoto kubwa wakati SHA inapotekelezwa, ambapo imewalazimu kuwatoza wagonjwa pesa ili kulipia huduma za matibabu, kwani wengi wao hawajajisajili kwa SHA.
We've met a lot of challenges because we are perplexed that some of the things that the government was saying had not come by the first day of this SHA. Now the patients are coming, some of them were capitated here last quarter. Now there is no capitation. They've not been registered to SHA. So it gives us a lot of challenge that we are just treating them through cash. Some, those who cannot pay cash, are just supposed to wait for their relative to send them cash, because even the gadgets that the government promised that will be installed are not installed.
Waziri wa Afya wa kaunti ya Migori, Caleb Opondi, hata hivyo amethibitisha kwamba wamepokea vifaa vya usajili zaidi ya 200 kutoka kwa serikali ya kitaifa ili kusaidia katika mchakato wa kujisajili, akisema kwamba wajumbe wa afya ya kijamii tayari wamepewa mafunzo ya jinsi ya kufanya usajili huo. Aidha, waziri huyo ameongeza kwamba vifaa hivyo vitagawanywa katika vituo vyote vya afya ikiwemo hospitali za kibinafsi katika kaunti nzima.
So far we have received over 200 gadgets for registration, and our CHPs, that is the community health promoters, also were trained online, and in our level 4 facilities there was a physical training for our health workers. Since we received these gadgets late last evening, between today and tomorrow we shall be doing distribution of the gadgets which will be used for registration in all our health facilities, including the private health facilities.
Akikubaliana na kauli yake, mhamasishaji wa huduma za afya ya msingi wa Migori Universal Health Coverage, David Nyamohanga, ameonyesha matumaini kwamba mchakato wa usajili utaendelea vizuri.
The organization is that will definitely have hubs, mini hubs and spokes, so that the spokes are those level 3s and level 2s that will be linking patients from that low level to either mini hub or hubs where they are available.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante Karimi. Una mwanya wa kulonga nasi 0782705705. Taarifa hizi zinakufikia kutoka maeneo gani na ziko vipi? Nitakuwa nasoma jumbe zako. Sasa ni kupashe mengine. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa ni jambo la busara wanawake kupata usawa na haki katika nyadhifa za uongozi, hasa katika masuala ya kuhamasisha amani, akidokeza kuwa kufikia sasa nafasi ya wanawake uongozini ni finyu sana, ikizingatiwa kuwa wao hukumbwa na changamoto mara kwa mara. Aidha, amehakiki juhudi za Kenya kuunga mkono kujumuishwa kwa wanawake katika nyadhifa na kamati za kuzungumzia masuala ya amani kote duniani, kama anavyoarifu Frederick Wambua.
Once We must build on this legacy to ensure that African women are not only included in peace processes, but their leadership is recognized and institutionalized. This requires the support of all stakeholders, governments, civil society, regional organizations, international partners, and local communities. Women continue to be disproportionately affected by conflict and are often targeted by violence and marginalization. Furthermore, women's participation in peace processes in many regions remains limited. Hence, their needs and perspectives are still often overlooked in post-conflict reconstruction. Proliferation of small arms and light weapons compounds these challenges as it poses a serious threat to peace and security in our region. Women are included as key stakeholders in peace processes, with their voices being heard in negotiations and decision-making. I assure you that Kenya fully supports this global agenda.
Gender equality is not only a fundamental right, but also a prerequisite for achieving sustainable development. When women and girls are empowered, entire communities thrive, economies grow, and nations prosper.
In Kenya, as of 2023, women at the National Assembly were standing at 23.8%. Women representative about 6% within the military forces and around 15% within the police and in the UN peacekeeping missions. The question is why?
17 baada ya saa 2 na zama kidogo, lakini nianze kuangazia hawa mabingwa ongeri kutoka upande wa Thereva na kuona mwingine anaitwa nani? Mimi ni Kamosh kutoka upande wa Malili. Wa kulaumiwa ni Ruto, naibu rais ako sawa. Haya, endelea kulunga nami 0782705705. Napozama nitakuwa naibuka na taarifa mbalimbali ikiwemo masuala mazima ya hali ya usalama ile ambayo imeweza kudorora katika eneo la Mitaboni, kaunti ya Machakos.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa Inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Wafanyabiashara katika soko la Mitaboni lililoko kaunti ndogo ya Kathiani, kaunti ya Machakos, wanakadiria hasara kubwa baada ya genge la wezi kuvuja na kuiba duka tano, huku wakichoma duka moja linalouzwa bidhaa za mjengo usiku wa kuamkia leo. Tukio hili limewaghadhabisha wakazi wa eneo hilo na kuwalazimu kuandamana maandamano na kuwasha moto na kufunga barabara, huku wakitatiza shughuli za biashara na uchukuzi kwa muda. Maafisa wa polisi kutoka Mitaboni na Kathiani walifika na kutuliza hali, wakiahidi kuwa uchunguzi wa kina umeanzishwa ili kuwasaka wahalifu hao.
Tuko hapa soko ya Mitaboni ambayo ndio soko kubwa ya ward ya Mitaboni, ambao kuamkia asubuhi wa leo kitu saa 10:30 nilipigiwa simu nikaambiwa kuna duka ambayo ni hardware ambayo imeibiwa na hatimaye ikawawashwa moto. Tukajaribu tukazima huo moto, hakuna mazima moto ambayo imekuja kuzima huo moto, na kumbe sio hiyo duka peke yake, tukapata pia kuna duka la wholesale ambayo inamilikiwa na Mwanza Joshua ambao pia ilivunjwa mlango wa mbele, wakachukua laptop na wakachukua coins ambazo zilikuwa ndani na pia mali ingine ambayo haijajulikana ni ya kiasi gani. Baadaye wakaenda kwa duka ingine, huu ni usiku mmoja, wakaenda kwa duka ya M-Pesa pia wakavunja. Bahati mbaya msichana mwenyewe ambaye alikuwa analala nyuma ya hiyo duka, akaamka akapata wezi ndani, wakajaribu wakampiga simu yake na wakamuumiza mkono, hatimaye wakatoroka, lakini waliwacha viatu hapo. Pia kuna baa ingine inaitwa Top Town ambao walivunja mlango wa nyuma wakaingia ndani. Bahati mbaya walipata watu ambao walikuwa makastoma walikuwa wamelala hapo, wakauliza ni nini mnatafuta, wakajaribu kung'ang'ana na huyo customer, lakini wakatoroka wakaenda. Tunasema soko moja kufahamiwa usiku mmoja, na pia askari hata hawajui kama kuna kitu yote ilitokea. Kituo cha polisi kiko tu hapa karibu, hakuna information wako nao, hata ni kama si ndio tumewapelekea news. Ni kuonesha hapa hali ya usalama imezorota, na tunauliza national government ituondolee askari, ilete wengine for more security, na pia wananchi wafanyabiashara wa Mitaboni wakuje pamoja ili tuweze kuandika askari ma watchman.
Wakfu wa County Pension Fund CPC kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Machakos wametoa meza 21,000 na viti 700 kuwafaidi wanafunzi 4,200 wa shule za chekechea katika kaunti hiyo. Wanafunzi hao pia wakifaidika na kompyuta 20 na pia pajani mbili almaarufu laptop kuwasaidia kuboresha ujuzi wao wa kiteknolojia ambao umepigiwa upato zaidi na gavana Wavinya Ndeti.
Serikali ya kaunti ya Machakos kwa kiasi kikubwa imeonekana kutia fora kubuni mazingira bora kwa wanafunzi wa shule za chekechea. Wakfu wa County Pension Fund Slovak Agency kwa ushirikiano na kaunti ya Machakos ulitoa meza 2100 na pia viti 700 zitakazofaidi zaidi ya wanafunzi 42,000 wa chekechea katika kaunti ya Machakos.
Their donation of 2,100 tables and 700 chairs goes beyond providing essential furniture. It lays the foundation for learning for over 42,000 ECD children. These tables and chairs will carry the dreams of our children, representing a vital investment in future of Machakos County.
Shirika la Slovak likitoa kompyuta 20 na pajani mbili zitakazoeneza ujuzi wa kiteknolojia. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akisema kuwa ubunifu na utumizi wa akili unde ndio unakita mizizi katika ulimwengu wa leo, hivyo ni lazima masomo ya teknolojia kupewa kipaumbele.
These efforts will equip Our students with the skills they need to thrive on the global stage, ensuring that Machakos remains a leader in educational excellence. Artificial intelligence is what is coming up very well now in the world. You see a lot of robots, even you can see some of the satellites, even other things are being controlled by IE, artificial intelligence.
These computers will help our teachers because for long you have been training our teachers in ICT, integration in learning.
We believe we trained over 3,000 teachers of ECD level in CBC, and we went to each sub-county.
Wakfu huo pia unapania kuweka bima itakayolinda watoto na pia mama mzazi ambao watatakiwa kulipia tu kwa kiasi, huku wafanyikazi kutoka kaunti ya Machakos watakaojiunga na wakfu huu wakifaidika pakubwa ikiwa kwa bahati mbaya watapata majeraha.
That because of the partnership between CPF Group and Machakos County, and indeed this governor, we are working on an investment proposition to put up Mother and Child Hospital here. On an arrangement where she will pay for it pole pole. In case of any issues of injury and everything, they are paid a compensation of 36 months' salary in case of physical impairments. In addition, in case they suffer what we call critical illness, they are given 30% of their salary for 36 months to take care of their critical illness.
Ni juhudi ambazo zimeafikiwa baada ya Gavana Ndeti kuzindua mfumo wa maziwa kwa watoto katika kaunti hiyo ya Machakos. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Washikadau katika sekta ya kinga ya virusi vya ukimwi wanataka serikali kutenga fedha zaidi kwa ajili ya matibabu. Washikadau hao wanasema wafadhili wengi wamedokeza kuwa watajiondoa ifikapo mwaka 2030 na hivyo ina haja kwa serikali ya kaunti na zile za kaunti na ya kitaifa kutenga fedha zaidi ili kuwasaidia waathiriwa. Mratibu wa mpango kuhusu virusi vya ukimwi katika kaunti ya Migori, Eliza Owino, anasema wafadhili hawatoi msaada wa baadhi ya vifaa vinavyotumiwa na waathiriwa.
Today in this stakeholders meeting, we are discussing different modalities that will help us integrate HIV services into other health services for people to continue receiving these services.
Currently, what we realize is that most of the drugs and most of the HIV commodities are not locally manufactured, and we rely so much on the donor subsidized cost in terms of commodities. So we have had so many barriers in terms of access.
The barrier that is mainly hindering uptake of these new commodities is, number one, availability. We find that most of these commodities are not available in most sections of the country. And to address this, we need to have sound financial policies in place to ensure that all the 47 countries are able to receive these novel HIV prevention.
Shule ya msingi na sekondari msingi ya Utangwa HGM eneo la Mbooni kaunti ya Makueni imeweza kuangazia kilimo cha ndizi kama njia ya kuwapa lishe bora wanafunzi wao. Kulingana na mwalimu Peter Muli, kando na kuwapa wanafunzi lishe bora, walianzisha kilimo hiki katika shule hiyo ili kuwapa wanafunzi masomo na ujuzi wa kilimo. Katika makala ya kilimo na Undugu, mwalimu Peter anaelezea hatua za upanzi na utunzaji wa ndizi hadi pale zitakapotoa matunda.
Kama njia mojawapo ya kuimarisha na kuboresha masomo ya wanafunzi shuleni, shule ya msingi na sekondari msingi ya Utangwa HGM katika eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, imeangazia upanzi wa matunda kama ndizi katika shule hiyo. Lengo kuu la shule ya Utangwa kuanzisha shamba hili la ndizi likiwa ni kuwapa wanafunzi lishe bora pamoja na kutoa mafunzo Na ujuzi wa kilimo kwa wanafunzi wake.
Tumekuza ndizi. Kwa kawaida ndizi hizi tumezikuza ili sana sana hutumika hapa shuleni. Wanafunzi huzitumia zinapoiva. Nyakati tunaposoma wanafunzi katika somo la kilimo almaarufu agriculture, tunatembelea huku shambani, wanafunzi wanaona jinsi tunavyokuza ndizi hizi, na ni jambo ambalo pia wanafunzi huona kupata mshawasha wa kutaka pia kuwa na kilimo kama hiki.
Mwalimu Peter Muli anasema kabla ya kupanda ndizi, huchimba shimo za kupanda ndizi na kuziweka mbolea ili ndizi zikuwe na afya. Baada ya kupanda miche ya ndizi, mwalimu huyu anaelezea kuwa ndizi hizi huchukua muda wa miezi 5 na kuanza kutoa matunda.
After identifying the site, what follows, you make the holes. After making the holes, already you have identified the shoots, the best shoots for the bananas. You look for the good varieties which will give you the right commodity or the right product. From the time of planting, a banana plant can take like 3 to 5 months. 3 to 5 months you will have your banana ready.
Ndizi haziathiriki na magonjwa wala kuvamiwa na wadudu kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na mimea mingine ya matunda. Ila mwalimu huyu anawahimiza wakulima kupalilia mimea yao kutokana na magugu.
They are not prone to diseases and pests. But there are other activities that we carry out. For example, the weeding. We have to make sure the farm is free from weeds. Magugu, tunahakikisha tumetoa magugu yote katika shamba lile. Another practice that we usually do is to prune. We usually prune our bananas. That is removal of maybe the dried leaves tunatoa, so that our bananas are well taken care of.
Mmea wa ndizi unapokuwa ni vyema mkulima kutoa matawi zaidi yanayoota pamoja na kupunguza idadi ya miche inayochipuka katika shimo moja ili kupunguza ushindani wa rutuba zilizo kwenye mchanga. Kama mimea mingine ile, ndizi huhitaji kunyunyiziwa maji mara kwa mara kutokana na hitaji la juu la maji. Ukosefu wa maji katika shule hii unaathiri sana kilimo hiki. Mwalimu Peter Muli anaitaka serikali kuingilia kati na kutatua swala hili la upungufu wa maji.
Katika eneo hili maji si ya kila mara, yanatoka kule mtoni ambao uko mbali pale. Kuna there is that cost, the expense of pumping water to this school. Kwa hivyo maji yakiwa shuleni tunatumia kunyunyizia ndizi zetu.
Amezihimiza shule zingine kuangazia kilimo shuleni mwao kwani kitawasaidia wanafunzi na ujuzi wa kilimo.
These bananas have helped a lot, and what I can say is that I want to also encourage other schools. They come up with such plantations. Even if the size of the compound is small, they can't miss just a small part of land whereby they can raise such bananas, such crops, fruit crops.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Dakika ni 34 baada ya saa 2. Hapo ndio nafungia kazi. Imekuwa ni furaha yangu kuwa nawe tangu mwendo wa saa thenashara. Tupatane tena siku ya Ijumaa. Mimi ni Zablon, kwa heri.